Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nipende kutoa taarifa kwa hili ambalo limeleta taharuki. Ni kwamba tumepata taarifa kwamba vijana na watu wengine ambao wamejipanga pamoja, wametokea walikotokea kuandamana kuja ofisi ya ubalozi wa South Africa, na lengo wanalosema walikuwa wanafuatilia madai ya kuonyesha hisia wa Tanzania juu ya ndege ambayo imekamatwa South Africa. Sisi jeshi la polisi kama ilivyo ada haturuhusu maandamano. Haturuhusu maandamano na pia haturuhusu mtu kufanya vile anavyofikiria yeye. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa nilimwamuru OC Field Force, lakini kamanda wa polisi wa mkoa wa Ilala kwa ajili ya kuchukua hatua, kwanza kuzuia maandamano hayo, lakini pia kuwakamata wale ambao wameratibu na kuongoza maandamano hayo. Chochote ambacho wanataka kupeleka kwa umma wanaweza wakaandika, wanaweza wakatuma wawakilishi, lakini kupitia serikali tunafahamu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana walikuwa tayari South Africa kwa ajili ya kufuatilia hilo, linaendelea kushughulikiwa. Kwa hiyo Watanzania wawe watulivu, wasubiri hatua ambazo zinachukuliwa na serikali. Hilo ambalo wamelionyesha kwa kuandamana halina baraka kwetu na lazima tuchukue hatua. Kwa hiyo niombe tu Watanzania tuendelee kuheshimu sheria, hata pale ambapo tunaona kuna jambo limefanyika halitupendezi, lakini kufuata sheria za nchi katika kushughulikia jambo husika ni jambo la maana sana. Tukiacha haya yakaendelea, yanaweza yakatufikisha mahali ambapo si pazuri, lakini pia yanaweza yakatanishi image ya nchi yetu. Ninatoa taarifa kwamba nimepata taarifa kwamba wenzangu waliotangulia wamefanikiwa kuwakamata wale viongozi watatu ambao wameonekana ndio walikuwa wanaratibu hili, na sisi tunaondoka nao kwa ajili ya mahojiano na hatua nyingine za kisheria zitaendelea. Asanteni sana.
Aya, unachelewa. Sio huyo. Huyo nyuma pia ni msanii. Huyo hapo, huyo. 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 Huyo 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 anaingia. Pita kwa kule upate nini yake vizuri. Huyo nani? Waangalie gari inarudi huko. Ehe, huyo.
Lakini pia ni balozi wa kujitolea watu wanaoishi na maambukizi ya virusi Tanzania. Mimi ni msanii kama nilivyosema, nilikuwa napita hapa, nilikuwa naelekea kwenye mkutano wetu pale na Waziri Mwakyembe. Kama mnavyojua leo tuna mkutano pale. Sasa wakati nafika pale nakuta vijana wenzangu pale wanapiga kelele. Baada ya kusoma yale mabango ni kwamba tunataka ndege yetu na nini, lakini kiangalia hakuna kioo kilichovunjwa, hakuna kitu chochote kibaya kilichofanyika. Nikajaribu kuulizia, nikaambiwa bwana, sisi tunafanya maandamano ya amani, tunadai ndege yetu. Je, hasa nini hapa mnakidai? Kwa sababu ndege haiwezi kutua hapa. Niliongea na baadhi ya watu pale, wakasema sisi tunataka balozi wa South Africa atoke nje atusalimie japo aseme neno. Umeona? Sasa mimi kilichonifanya niongee japo kwanza niombe msamaha vijana wenzangu ambao wamekamatwa. Kilichonifanya zaidi niombe msamaha kwamba yani mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nategemea nitakuwa nao kwenye mkutano ambaye ni msanii mwenzangu wa filamu, nimemwona na yeye amechukuliwa kwamba na yeye ni mmoja kati ya watu waliohamasisha kwamba amehamasisha watu wafanye maandamano. Kwa hiyo sijajua chochote kwamba ni kweli au vipi, japo nilimuona na yeye. Lakini Naomba niwaombe radhi hawa vijana wenzangu, kama ni kweli tumeweza kuandamana kwa amani na tukasema tunataka ndege yetu, japo mimi nimelikuta katikati na hatujavunja kioo wala hatujafanya kitu chochote, naomba serikali ya Rais Magufuli inaongozwa na Rais Magufuli ikawasamee vijana wenzangu hawa, iwapo tu watakuwa wana lengo walikuwa na lengo sahihi la kujaribu kudai haki yetu. Pengine walikuwa hawaelewi, hawaelezi chochote kinachoendelea, lakini sasa hivi mkuu wa polisi hapa nadhani amesema kwamba watu tayari viongozi wetu wameenda wamefuatilia ile swala na mambo yanaenda vizuri na ndege yetu nadhani itarejea hivi karibuni. Kwa hiyo vijana pia tuwe watulivu, tujaribu kufuatilia mambo na tuwe wachunguzi, tusiwe tu tunakurupuka tunaenda tunafanya na nini. Kuna askari mmoja amekuja ameniambia hapa, kijana wewe mwanangu, wewe unasema, lakini kuna wewe umekuja hapa, wewe ni mstaarabu, wewe hutovunja kioo, lakini kuna mwingine atatake advantage hapa hapa, atafanya kitu kibaya. Sisi kama sheria tukiamua kutake sheria tumzuru mtu hapa na wewe ndio ukazulika, na wewe ulikuwa umekuja una nia njema, itakuwa hasara kwa nani? Kwa hiyo sasa na sisi vijana tusiwe tunakurupuka, tuweze kujaribu kuforce, tusiforce vitu. Tuwe tunachunguza kuna nini na nini, sio unakusanyika tu, watu wamekusanyika wamebeba bango na unakuja. Tujaribu kuepusha matatizo madogo madogo ambayo tunaweza tukatumia akili zetu kuyasolve. Sio kila siku tunakuwa tunaingizia hasara. Leo taifa likitoa milioni 100 watu wameathirika kule, wamelipuka na mafuta nini, ni hasara kwa taifa. Vitu vingine tujaribu kuviepusha ili taifa letu lizidi kwenda mbele.
Ilani, ilani, ilani. Eti watu wote mliokusanyika hapo mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa amani, la sivyo tutatumia nguvu. Ilani, ilani, ilani. Enyi watu wote mliokusanyika hapo, mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa amani, la sivyo tutatumia nguvu. Ilani, ilani, ilani. Enyi watu wote mliokusanyika hapa, mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa amani, la sivyo tutatumia nguvu. Barua. Serikali kwa utaratibu.
Salama.
Acha watashika wenyewe.
Aya, unachelewa. Sio huyo. Huyo nyuma pia ni msanii. Huyo hapo, huyo. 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 Huyo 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 anaingia.
Waangalie gari inarudi huko. Huyu.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.